Nitizame John, ni mimi hapa Sandra. Unaongea nini? Ni pombe. Ni mimi.
Don't touch me. Najua kama ni Sandra. Na ndio maana nimesema tuachane. Sikutaki. Namaanisha.
Kwa nini? Nimekosea nini? Kwa nini ukusema toka mwanzo John? Mpaka leo unakuja kuniacha hivi, ushanichezea kwa nini? Sio wewe, sio wewe. Pombe, niangalie John, niangalie. Usinifanyie hivi. Eti, ni pombe John. Ni mimi Sandra wako.
Ninamaanisha sikutaki tena. Don't touch me.
What's wrong with you, my friend? That's your girlfriend. Why?
Usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah. Love me again. Ah.
Ushamaliza maandalizi yako?
Ndiyo, muda si mrefu nitaenda nyumbani na pia nitakujuza kitakachokuwa kinaendelea.
Hakikisha hiyo dawa imebaki ni kidogo sana, maana hata huyo bwana mwenyewe sijui nimemweka kwenye kwapa gani. Kwa hiyo kama ukifeli, basi utakuwa umejifilisha mwenyewe. Kumbuka hiyo mimba yako inazidi kukua. Kwa hiyo kama hautafanya haraka kwenda kumtilia John ili ukapata kulala naye, naona kabisa utakavyoumbuka.
Usijali mama, safari nitafanya nalifanikisha hili kwa sababu John ndo mume wangu mtarajiwa.
Sawa, basi nyanyuka uondoke.
Nitaenda baadaye kidogo bwana.
Ninakujua vizuri. Naomba wahi. Naomba katekeleze kile nilichokwambia. Suzi, kama utafanya mistake ya awamu hii, naomba usinitafute.
Nisikilizeni. Nyie wawili, sihitaji mtu yoyote anifuate.
Sandra, hebu tumpe kwanza muda, kwa sababu kwa sasa anaonekana hayupo sawa kabisa. Lakini ni vyema ukaniambia kuna nini kimetokea kati yenu.
Hata sijui nini kinachoendelea. Asubuhi alikuwa tu sawa, hadi akaniletea chai chumbani, lakini alivyorudi alikuja na hali nyingine tofauti kabisa. Simuelewi, sijui wapi nimekosea.
Hapa kutakuwa kuna jambo linaendelea ambalo mimi na wewe tulifahamu, na pia linaonekana sio dogo.
Kwa sababu John sio mtu wa kunywa pombe tokea nimemfahamu.
King, nafanyaje sasa mimi? Na yeye hataki hata kusema nini kimempata. Yaani sielewi. Sielewi nafanyaje. King, naumia. Naumia.
Naelewa. Naelewa ni kiasi gani unapitia maumivu. Lakini ukiona hata mimi pia hajaniambia, basi ujue hili jambo lina uzito. Nafikiri wewe cha kufanya ungeenda kwanza nyumbani. John ni mtu mzima. Ikifika wakati tu atarudi. Hakuna chochote kibaya kile ambacho kinaweza kumkuta. I promise. It's okay. Don't cry, baby. Okay?
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Vipi mama, upo sawa?
Sipo sawa binti yangu. Na John ndo hayuko sawa kabisa. Afadhali hata kwangu mimi.
Shida nini?
Najua kwa sasa huwezi kujua chochote. Ila nahitaji uwe karibu na John. Kwa kipindi hichi ambacho yeye anapitia, anahitaji kuwa karibu na mtu kwa ajili ya kumfariji.
Usijali mama. John ni rafiki yangu toka utotoni. Na pia unajua kama nampenda. Hivyo sitaki kumuona kwenye huzuni. Japo sijui nini kinaendelea, ila nakuahidi nitakuwa naye bega kwa bega.
Sawa, mimi niko chumbani. Na kama hujala, chakula kipo jikoni.
Sawa mama. Mara ya mwisho sijafanikiwa. Ila safari hii ni lazima nikupate John. Na wewe ndo baba wa watoto wangu.
Yaani shoga yangu, mbona tulivyomkomesha ule mbwa?
Tena nakwambiaje, yani sasa hivi najisikia mwepesi.
Si nilikwambia wewe?
Kumbe ya maneno nilisikia ni kweli. Mmefunga mtaa huko.
Mama. Mara yetu ile jambo limeshakufika mpaka nyumbani. Ila watu wa mtaa huu wamenishinda.
Wini, haya mambo umeanza lini? Wewe na Sandra hamna tabia hii. Lakini mwalimu atakuwa huyu Tete huyu.
Amna mama nawe bwana, siku moja moja sio mbaya. Wewe hujui tu nilikuwa najisikiaje.
Haya mlivyomfanyia hizo vurugu mwenzenu, ndio mshatatua matatizo yenu.
Mama tusamee, turudia tena.
Mama tusamee, tutarudia tena. Hebu nendeni ndani mkanifanyie kazi kwa pumbavu nyinyi. Puuzi tu umewajaa. Afu Tete na kiherehere huyu siku hizi.
Wewe muache tu. Unaona sasa ataka kuniharibia mtu.
Yaani wewe Jibana, unajua mimi nimekutafuta sana. Yaani nimekuja nyumbani kwako nimeambiwa haupo, umehama sijui una wiki 3. Marafiki zako kila nikiwaambia wanaingilia huko wanatokea huko, hamna mtu anayenipa jibu lilonyooka. Fadhali hata nilivyokuona.
Ema maswala ya sijui nyumbani kwangu sijui nini, achana nayo. Sawa. Alafu wewe si una mwanaume wako wewe. Yaani inakuwaje tena tunaanza kutafutana tafutana mtaani, mara sijui huku, mara sijui huku. Shida ni nini wewe?
Mwanaume wangu yupi? Yupi? Kwanza mimi nilikuwa nakuja hapa kwako kukuambia, yaani Winnie kanifuata na wenzake, wameenda kunikodia sijui Kigoma huko, wamenijezea mtaa nzi, wamenisukuma misingi, wamenipiga, wameniumiza kama nini hapa hivi mkono wote hauna hata kazi. Yaani wameniumiza hivi kote hivi naumwa, naona kana kufa ganzi.
Hem, nisikie nikwambie kitu kimoja Sali. Hayo maswala yako wewe na Winnie mimi wala hayanihusu. Si umenielewa? Hivyo vitu vyenu wewe na Winnie si vigoma, mimi wala sihusiani navyo. Ukitaka maelewano na mimi, katoa iko kiumbe. Sawa? Yaani ukitaka kuelewana na mimi, ukitaka ukiongea tuongee lugha moja, katoe iko kiumbe.
Mimi mwenyewe nataka sana kutoa hii mimba. Sasa shida sina hela, yaani sina hata shilingi 100, yaani ningekupononi ningetoa hata sasa hivi.
Ha? Kwa mlivyokuwa mnatinganya tinganya huko kujua kama kuna hizi hasara za hela? Eh? Nisikie sasa. Nakupa pesa ukatoe. Nakupa pesa, natoa pesa yangu. Ukatoe hiyo mimba. Tunaelewana?
Asante. Basi ungenielekeza na unapokaa ili baadaye nije. Muziki.
Hayo maswala nyumbani kwangu achana nayo. Cha kwanza focus na hiyo mimba. Tena nakupa masaa 24 tu. Sijui unanielewa. Toa alafu ndo tujue nini tunaongea mimi na wewe. Ni kitu gani tunajadili mimi na wewe. Si umenielewa? Kwanza ushanivuruga kichwa changu, sijategemea kabisa kama nitakutana na wewe hapa. Acha nibadilishe njia.
Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Huyu mtoto aniwezi huyu, tulia.
Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Wewe mamshenzi, wewe mamshenzi, sikia wewe. Sikia nikuelekeze maisha yako kweli unafeli ujue. Kodi zako zote unazotaka kumtoa familia yangu mimi nimeshazipata ujue. Afu uko unakwenda yo nenda longi. Sasa sikia. Yaani ukisubutu kumtoa familia, oh mimi naisha na wewe sasa. Na kuchana maisha ya kweli ujue.
Lakini mimi si ndo mwenye maamuzi ya mwisho jamani.
Hii we kitobo nini wewe? Si mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho, mwenye maamuzi ya mwisho mimi hapa. Mimi ndo nimetia hizo mbegu sio wewe. Bila mimi hizo mbegu sizingekuwepo humo. Wewe mshamba nini wewe? Sikia kwanza, hayo masasampa ya kununua nunua vidawa vyako umepata wapi?
Sina hela.
Hii wewe sikia. Chap kwa nigeo masasampa.
Mimi sina hela.
Oa, unataka mabao au vipi? Unataka masasampa au vipi? Unataka masalasala? Oa nigee hela chapu hizo.
Unatoa utoi? Chapkwa basi. Wewe mshamba nini wewe? Hii? Mshamba eh. Leta hapa.
Hela zenyewe kanipa ji.
Hii? Kwa hiyo mshamba mwenzio ndo kakupa pesa ili mradi ukamtoe familia yangu au vipi? Oa, kumbe mchizi naye anafagilia. Kumbe jina namuona familia, kumbe oa. Sikia sasa nikuelekeze maisha ya kweli. Huyo familia yako, huyo mshamba mwenzio. Huyo kinega mwenzio. Oa, namfuata sasa hivi. Afu wewe sikia, nikukute maskani. Chop kwa. Hela nachukua hizi hapa. Sasa sikia.
Yaani yule sijui ukoje.
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi. Labda njia yangu mi haifai, haifai. Nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda njia yangu mi haifai, haifai. Nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi, maana nampenda kweli. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma, amini kwako nimependa, mpaka roho inaniuma. Hey. Love me again, love me again, love me again, love me. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa.
Amana John hajaja mpaka sasa hivi.
Ndiyo mama, na simu zangu hapokei.
Nimekuuliza wewe au shobo? Tena katika watu ambao sitaki kuona kwenye macho yangu ni wewe hapo. Nyanyua hiyo miguu yako na uondoke. Mwanangu anahangaika huko mitaani sababu ni wewe.
Lakini mama, mimi nimefanya nini? Au kosa langu hapo liko wapi? Kwa sababu hata mimi sijui nini kinachoendelea. Yaani sijui hata John kapatwa na nini. Usione tu nimekaa tu hivi, hata mimi naumia.
Kama karoho kako kana kuuma, nenda ukafia ICU. Sio humu ndani kwangu. Tumeelewana?
Sandra, ni bora tu uondoke, kwa sababu uwepo wako hapo unazidi kumtia hasira tu mama.
Toka. John, sijui atakuwa yuko wapi mwanangu. Sijui mwanangu atakuwa yuko wapi. Na sijui ni kitu gani kitakuwa kimemkuta huko aliko.
Wewe nenda kapumzike mamangu. Mimi nitakuwepo hapa namsubiria John mpaka atakaporudi.
Asante mwanangu. Ila naomba uhakikishe atakapofika hapa anakula kwanza. Maana hajala toka mchana.
Sawa mama, usiku mwema.
Na kwako pia.
Sawa.
John hajarudi mpaka sasa hizi. Amerudi kwako?
Hapana. Toka alipoondoka muda ule hajarudi tena.
Sijui atanifanyaje. Simu zangu hapokei. Na sijui wapi alipo.
Inaumiza vibaya tena, usidirikiwe chondo kazama mwaya, utaumia na ukishapenda haya kisimani umezama, kutoka ndo inakuwaga swala baya. Oh, ni baya nalikuwa radhi kufanya yote nimridhishe, lakini atajali moyo kawacha usote, usiku wote mawazo atasilali. Sanani wakuniponya majeraha, sanani mwingine wakunipa hizi raha, mwenzake chali sijui kosa ameniacha mataa na yangu hali seleweki mwenza na chaka niliweka na nadhiri shahidi anga na nyota na sikufanya siri hadharani umenibwaga sijota langu kosa siongei nalia imenitenda dunia wewe ulinipatia leo unanikimbia.
John,
Sandra wangu, nimejaribu kusahau nashindwa. Kila ninachokifanya nakukumbuka wewe tu. Labda kama nitalala, nitasahau, nitaota. Nakupenda. I love you. I love you, Sandra.
ina maana anahisi mimi ni Sandra. Anyway, ngoja nitumie nafasi. Em, twende kwanza ukapumzike.
Oh.
Baby, twende tukalale. Kesho ukiamka kila kitu kitakuwa sawa.
Yes. Hiyo nzuri. Na leo nitakupa penzi tamu zaidi ya jana.
Ina maana Sandra na John tayari washafanya mapenzi. Ah, lakini hilo sio la umuhimu kwa sasa.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika.